Wapenzi waumini, khutba yetu insha Allah yazungumzia jambo ambalo ni msingi katika msingi wa kumtoa mtu kwenye rehma na radhi ya Allah tabaraka wa taala. Twalizungumza jambo hili ila kila mmoja wetu aweze kulikimbia, kwani asema kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah, as-saadatu fi mukhalafati al-hawa. Wakati wote mtu akitaka saada, kufaulu, kuwa na maisha ya furaha, ni kupambana na kuikimbia hawa ya nafsi yake. Nafsi kama tunavyojua ni kiumbe, ni kiungo muhimu katika maisha ya wanadamu, katika viungo vyao walivyo navyo vya nje na ndani, basi kiungo kimoja cha ndani hatari ni kiungo cha nafsi. Na yeyote anayetaka kuitambua hatari ya nafsi, basi aangalie viapo vilioko katika Qur'ani. Allahu tabaraka wa taala ameapa sana ndani ya Qur'ani kwa mambo tofauti tofauti, lakini hakuna kitu Allah alikiapia mara nyingi kama nafsi. Ukiangalia katika Allah kuieleza nafsi, ameapa viapo 11. Soma Suratu Shams, washamsi waduhaha walqamari idha talaha wannahari idha, mpaka mwisho, viapo 11. Lengo Allah atakakuambia hatari ya nafsi, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ndio akwambia qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Viapo 11, hata kiyama namna kilivyo na vishindo. Allah ameapa sana kuhusu kiyama, lakini hajafikisha viapo 11 isipokuwa alipoapa na nafsi yako dhaifu, ambao nafsi ni dhaifu sana, kutoka kwake ni rahisi sana. Kuonyesha hatari ya nafsi katika maisha yako, hata kifo chako haikutajwa roho, wewe kifo chako kimetajwa nafsi. Kullu nafsin, haikusema kullu rauhin au kullu la insani, mwili wako wote. Allah ameitaja nafsi peke yake, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ni kujua kwamba hiki ni kiungo muhimu sana, ni kiungo ambacho kwa jambo dogo kinakubadilishia maisha yako yote, kama wanavyosema very sensitive, yani kwamba wewe uijue kwamba wakati wote watakikana uitazame nafsi yako. Na ndiyo katika Qur'an mara 9 Allah tabarak wa taala anakariri tuangalie nafsi zetu. Man ihtada fa innama yahtadi linafsi. Mara 9 Allah katika Qur'an anakuonyesha kwamba kila unachokifanya wakifanya kwa nafsi yako. Kwa hivyo chunga sana nafsi yako. Msiba tulionao leo, mara nyingi kila mmoja huiangalia nafsi ya mwingine, hajiangalie. Kila mmoja atazama mwingine anachofanya mwingine, lakini yeye hajiulizi, mimi naishi vipi? Mimi nafsi yangu inanipeleka vipi? Kwa sababu wewe hutadhuriwa na maisha ya mwingine, wewe utadhuriwa na maisha yako ukiyafanya vibaya. Kwa hivyo kinachotakikana ni kuiangalia nafsi yako na kuilekeza nafsi, na ndipo pale Allah akaiwekea kilele cha pepo yake ni kwa wale watakaochunga nafsi zao. Fa amma man khafa maqama rabbih, yule ambaye ataogopa kisimamo au cheo cha Mola wake, akaweza kuliona hili ni kosa, nafsi ikamwambia ni dogo hili, macho yakamwambia ni kosa dogo hili, lakini akaangalia alonikataza kosa hili dogo ni nani? Huwa Allahul Aliyul Kabir. Alolikataza ni Mungu aliye mkubwa. Kwa hivyo akakiangalia cheo cha Mungu, asiangalie udogo wa kosa. Wa amma man khafa maqama rabbih, ni kule kwamba wewe wakati wote muangalie Mola wako kiasi utakavyoujua utukufu adhamat Allah wa jalala, ukaujua utukufu wa Allah tabaraka wa taala, ndio utaona hakuna kosa dogo, kwa sababu ndio tukaambiwa la tanzur ila sighari almaasiya wanzur ila man taasihi.
Usiangalie udogo wa kosa, muangalie unayemuasi ni nani. Huwa Allahul Aliyul Azim, ni Allah aliye mkubwa. Kwa hivyo wewe wakati wote yatakikana ukitaka kuishi na radhi za Allah, kiangalie cheo cha Allah, iangalie heshima ya Allah. Hata wale Allah anaosema waliopuuza maamrisho yake, tatizo lao ni moja tu, ma qadarullaha haqqa qadri, hawakumpa Allah tabaraka wa taala ile heshima yake, waliibeza heshima ya Allah, ikawa kila kitu so simple kufanya. Lakini utakapouona utukufu wa Allah, ukamuona Allah na uwezo wake, ukaona Allah anavyopeleka. Subhanallah, nilipokuwa nikiandaa khutba hii nilipitia aya moja inayosema kwenye suratu Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika si vinginevyo amri yake anapotaka jambo ni kuliambia kuwa linakuwa. Nikaenda kinyume ya mambo yalivyo, nikafikiria mambo ambayo tumezoea yanakuwa hivi, na Allah alitaka yasiwe hivyo, yakawa kinyume. Kamwangalia Nabii Allah Ibrahim, alitupwa ndani ya moto mkubwa, na tabia ya moto ulivyoumbwa na Allah unafanya nini? Unaunguza. Lakini moto huu haukumuunguza Allah Ibrahim, kwa sababu Allah amri yake hapo alimwambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto ulikosa kufanya kazi kwa sababu ya amri ya Allah, kun fayakun. Bahari ni tabia yake kugharikisha. Kinachotupa baharini, kinachoingia baharini kitakufa maji. Lakini Allah amwambia mamake Musa, anirdiihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, mnyonyeshe usiogope, hakuna askari wa kumfikia. Lakini kama mwanadamu huoni ninapoona mimi, hofu ikakuingia, kamtupe baharini. Kama nyumbani atakufa baharini. Lakini alitupwa Musa mchanga, hajawahi kunyonya, na njaa na baridi na mawimbi, na akatoka salama, kwa sababu amri ya Allah, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jamani, hebu tumwangalie vingine Allah. Huenda matatizo mengi ni kwamba ma qadarullaha haqa qadri, bado hatujafikia kumpatia cheo chake Allah. Ndipo pale tunapojikuta tuna matatizo ya kila aina, kwa sababu wewe hujajitambua kwamba hapa uko kwenye ufalme wa nani. Utakapojitambua uko kwenye ufalme wa nani, basi mwanamke mmoja subhanallah, katika dola Abbasia, Harun Rashid siku moja aliudhiwa na mwanamke na mkewe wakati wa kulala. Unajua tabia ya mwanamke litaskunu ilaiha, lakini siku akiamua naye kukukera utakereka mzee. Harun Rashid, mfalme mwenye neema zote, aliambiwa kijineno kimoja kitandani, akaambia yule mwanamke, imbiti ala mulki fa anti talik, ukilala kwenye ufalme wangu hapa leo, kwenye ufalme wangu nishakupa talaka. Sasa ina maana yeye ndiye mfalme, akilala kwenye ufalme ina maana amemwacha. Lakini mwanamke alifikiria akasema, ah, kwani huu ufalme ni wake wote? Mwanamke alitambaa tambaa akatoka. Harun Rashid asema hata alale wapi, mfalme mimi, yuko kwenye ufalme wangu. Akenda akaingia msikitini, asema wale askari mpelekeni msikitini, akalala msikitini. Asubuhi akaja akamwambia, mimi wewe si jana tumemalizana, ukilala kwenye ufalme wangu wewe umetalikika. Akamwambia sijalala kwenye ufalme wako, wa anna almasajida kote kwako, lakini msikitini sio kwako. Msikiti ya nani? Ya Allah. Mimi nilikuwa kwenye himaya ya Allah. Angalia huyu mtoto wa kike aliona kwamba salama ya maisha yake ni msikiti, kwa sababu Allah ametangaza ni kwenye ufalme wake. Sisi kwa matatizo yetu hukimbia msikiti. Sisi sehemu tunaoiona ni ya dhiki ni msikiti. Huyu mpaka talaka ndoa yake ameilinda kwa msikiti.
Wewe basi kwa matatizo yako huwezi kuona thamani ya msikiti. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuingia msikitini mapema kabla ya wakati. Rasulullah akija mkuta yuko pale saa 4 yuko msikitini, si Jumaa, siku za kawaida. Amwambia, vipi, mbona leo mapema sana? Amwambia Rasulullah, duyunun wa humum, madeni yamenipa hamu nyingi, dhiki nilionayo ya madeni, nimeona sina sehemu ya kujipa faraja ila nikaingie kwenye ufalme wake msikitini. Hivi ndivyo walivyomfahamu Allah tabaraka wa taala. Hapa msikitini naamini mimi nikiwa hapa dhiki yangu itapungua, kwa sababu nina Muumba anayesema idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jamani, Yunus alayhi salam amizwa na nyangumi. Wanasema nyangumi yule wa wastani wa chini kilo zake ni tani 150. Yule mdogo ni tani 150. Kiumbe hiko kinameza mwanadamu. Samaki akimeza anatafuna. Kuna fuko la na samaki lile, kikiingia kitu dakika kidogo kishatoka ngozi, kishaisha, kishaiva. Lakini Yunus alikaa pale akatoka kama alikuwa amekwenda lodging, amelala, amepumzika, katoka katupa ufuoni mzima kabisa. Kwa nini? Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hivi waangalie mitume wote walioyapitia, ni kitu gani kiliwavusha? Mambo tunayoyaona ya kawaida, Allah akisema yasiwe kawaida hayawi. Mtoto wa Nuh aliliona jabali kubwa, maji yamefurika, yamejaa ndani ya mji, akasema nikipanda mlima ule maji hayafiki. Faljabalu lam yasimhu, lakini mpango ni wa Mungu, jabali halikumwokoa. Kule kule alipofika aliweza kufikishiwa wimbi moja tu likaenda naye. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hebu tuiangalie Qur'ani vingine. Kwa kuizingatia utajikuta kwamba wewe una dharura sana katika maisha yako kuwa mtiifu kwa Mola wako, sio kwa hawa ya nafsi yako. Kwa hivyo Allahu tabaraka wa taala ameapa kutuonyesha kwenye Qur'ani viapo vingi alipoizungumzia nafsi, kwa sababu ndiyo chanzo cha matatizo. Mwanadamu katika maisha yake ana viungo vitatu vya ndani. Kuna kiungo kinachoitwa akili, kuna kiungo moyo, kuna kiungo nafsi. Hii nafsi ndiye anayezitumia hizi vingine. Nafsi ndiyo inayotamani, na matamanio haya hupelekwa kwa moyo. Moyo ndiye yenye uwezo, ndiye mfalme wa kutoa amri, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Kijinyama kimoja tu kikitengezeka, ndiyo inawezekana mwili wote ukawa mzuri, na kinyama hiki na moyo ukiwa mbaya, basi wewe huna kheri kwa mwili mzima. Lakini moyo nayo humtumia akili, akili ikaweza kufanya kazi yake ya kuweza kutoa mbinu. Sasa akili ni mkono ambao ndio wenye kufanya kazi. Sasa hili lilotamaniwa na moyo likaamrishwa mwili ulitumikie, mimi nitafikisha vipi lengo hili? Allahu tabarak wa taala viungo hivi vitatu alivipa vitu vitatu muhimu. Akili, hakuna kitu chenye kusaidia akili ikalekea vizuri, wama yaqiluha illa alalimun. Akatupa elimu ndiyo chombo cha kusaidiana na akili. Jitahidi mwanangu, mwanafunzi ulio hapo, hakuna kitu duniani kitasaidia akili yako ibaki kuwa mzuri zaidi au kuitengeneza akili yako ila kujitahidi kusoma. Kila ukiipata elimu akili yako inazidi kuwa razini. Lakini hakuna kitu ambacho kitaweza kusaidia akili isitumiwe vibaya na moyo isipokuwa imani. Allah tabarak wa taala sema illa man ukriha wa qalbuhu Mutmainnun bil iman. Kiasi utakavyokuwa na imani nzito, ndiyo akili yako haikulekezi pabaya, na kiasi unavyokuwa na upungufu wa imani, ndiyo akili yako itakulekeza uweze kuwa hodari kufanya mabaya. Na hakuna chombo chenye kudhibiti nafsi isiitumie akili vibaya, isitumie moyo vibaya, moyo usiweze kupokea matamanio mabaya kwa nafsi, isipokuwa takwa. Ndio Allah tabaraka wa taala alivyofundisha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ikawa ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ati nafsi taqwaha. Nafsi ipambanishe na uchamungu, moyo upambanishe na imani, akili ipambanishe na elimu, uko salama duniani. Viungo hivi vitatu vikikosa kulishwa vyakula hivi vitatu, ni hatari tupu inayokukabili, kwa sababu kinyume cha kuwa utamweka Allah kwenye heshima yake, wewe utakuwa wakati wote ni katika wale Allah alosema, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Utakuwa ni mwenye kupelekwa na akili kwenye maovu, akili ambayo itatumiwa na kuamrishwa na moyo kufanya maovu, kuathirika na dunia, dunia ambayo ndiyo matamanio ya nafsi. Na hapo ndipo Allah asema kwamba moyo wako utakapofika hivyo utakuwa makazi yako ni motoni. Wapenzi waumini, kuihalifu hawa au kwenda kinyume na matamanio ndiyo sababu ya kila mafanikio, kwa sababu ukishakubali matamanio akili yako haifanyi vizuri. Na hii akili jamani, ni kiungo hatari, kwa kuwa kinacho uwezo wa kukubadilisha, kukupeleka ambapo sipo. Nimesoma makala moja kule Amerika. Kuna bwana mmoja alikuwa fukara sana, maskini wa mwisho, lakini alikuwa ni tajiri wa kichwa, akili. Akakaa siku moja akasema, kwa nini nikubali kuwa fukara kiasi hiki mpaka naombaomba? Kwani mimi siwezi kuwa milionia? Akili yangu itanzalishia hela. Siku moja akachagua gazeti, nimelisahau jina la gazeti, maarufu pale Amerika. Akasema anayetaka kutajirika atume dola 1 kwenye namba hii. Dola 1 tu utakuwa milionia. We tuma dola 1 utakuwa milionia. Wanadamu ulimwengu huu wanapotamani kuwa milionia, karibu Amerika yote ilituma dola moja moja. Jamaa kama milionia kweli. Lakini baada muda kila alotuma uliza, wewe umetajirika? Mimi bado. Na wewe? Mimi bado. Na mimi bado. Ikawa walotuma dola moja moja wote mamilioni, yule bwana ampata milioni, lakini wao hakuna hata mmoja alokuwa milioni. Wakalipeleka ili mahakamani kwamba huyu bwana ametudanganya, tena amedanganya nchi nzima huyu. Akashtakiwa mahakama kuwa nayo ni ya kitaghuti, ikaenda pale pale ikasema kwamba huyu bwana hana makosa, lakini makosa ni wale walioghafilika. Manake aliwauliza, mbona mlituma, kwa ushahidi gani alitoa mtakuwa? Amehamasisha ukituma utakuwa milionia. Waganga wetu hawa, mtu maskini aambiwa lete 5,000 utapata 100, 100,000. Sasa ikiwa yeye aweza kuwapa watu 100,000, kwa nini apate tabu kungojea elfu tano tano? Si angekuwa nazo yeye milioni 5 tu akapumzika. Na watu henda wale mabwana wakaulizwa maswali na jaji, mwisho jibu kila anayeulizwa asema tulighafilika. Akasema basi hii mahakama ya wenye akili, si ya watu walioghafilika. Walioghafilika ni hayawani, hii si mahakama ya ng'ombe. Kwa hivyo mwacheni huyu. Hivi ndivyo hatari ya akili usipoifikisha katika malengo yake ya wewe kuidhibiti nafsi. Nafsi ikidhibitiwa vizuri ndiyo akili itazalisha mazuri, lakini nafsi isipodhibitiwa vizuri ndiyo akili, kwa sababu akili kazi yake ni kuzalisha, na usipozalisha mazuri itazalisha mabaya. Ukiangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nimetaamali hadithi moja, Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, watu saba watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama. Hebu nawe wakati unakula chakula chako waangalie hawa watu saba lilowafikisha wakakaa chini ya kivuli cha arshi, wakawa hawapati joto, hakuna jasho linalowatoka, wako kwenye neema kubwa siku ya taabu ya siku ya Kiyama. Ni nini? Utakuta wote walipambana na nafsi zao. Mtu wa kwanza ni imamun adil, kiongozi alikuwa ni administrator, ni rais, ni nani, ni nani, ni manager, lakini akawa mwadilifu katika kazi yake ile. Huyu huwezi kuwa mwadilifu wakati una uwezo, ila upambane na nafsi, kwa sababu nguvu na cheo ndio kinakufanya uwe na uwezo, na uwezo ukiwepo chochote waweza kufanya, lakini ukawa na uwezo wako na ukaidhibiti nafsi, usiweze kudhulumu mtu, usimfanyie mtu, usipokonye haki ya mtu, ukawa mwadilifu, ni dalili utakuwa wewe umeihalifu nafsi, kwa sababu inna nafsa la amaratun, nafsi haitaki hivyo. Wewe ukiwa na cheo ya kwambia muonyeshe wewe nani. Kwa hivyo pale utakuwa tayari kwenda kinyume hata na dini yako kwa ajili utambulike ukubwa wako. Ukawa mwadilifu na hali una cheo, ni dalili utakuwa umeweza kwenda kinyume na nafsi yako. Lakini wa pili, shabun nashaa fi ibadati llah, barobaro atakaoishi na ujana wake katika kumtii Allah ni kazi kubwa, mpaka apambane kweli na nafsi, manake nafsi inaamrisha matamanio, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema matamanio yote hufati naru bishahawati, kila matamanio yanakulekeza kwenye nini? Moto wa Jahannam. Kwa hivyo utakapoweza ukajidhibiti, usiende katika yale matamanio, ukamridhisha Allah pamoja na kuwa wewe ni kijana, ina maana utakwenda kinyume na hawa za nafsi yako. Mtu wa tatu, warajul alladhi qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti, wakati wote hamu yake iko msikitini. Kutaadhiniwa lini? Kuna usafi wa aina gani msikitini? Kuna zuri gani tulifanyie? Ukimwona mtu moyo wake umefungamana na msikiti, ni dalili ya pambana na nafsi, manake nafsi haipendi msikiti, nafsi yapenda vijiwe, nafsi yapenda chama kile, kikundi kile. Unapowewe kuwapenda watu wa msikitini, umepambana na nafsi yako. Lakini mtu mwingine aliyemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walmutasaddiqu almukhfiyu lisadaqatihi, mtu ambaye anaweza kutoa sadaka zake kwa siri, sio mchezo. Nafsi ukitoa ukwambia tambulisha kwamba umetoa wewe, ndio waweza kumpa jamaa pengine akaondoka, alafu kampigia ukelele kama boss, umeiona hiyo? Na yeye aiangalia naiona, basi wasikia raha nafsi. Sasa unapokuwa waweza kutoa sadaka, mkono wa kushoto usijue wa kulia umetoka nini, umepambana na nafsi yako, ndiyo ukafikia cheo hiko cha kukaa chini ya arshi ya Allah tabaraka wa taala. Mtu mwingine aliyetajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun da'athu imra'atun jamila sharifa faqala inni akhafu Allah, ni mtu ambaye ameitwa na mwanamke mzuri, mwanamke mzuri mwenye kila kitu, mwenye utukufu, akasema mimi namuogopa Allah. Nimefurahi na mmoja katika wenye kuisherehesha katika ulama wa Kiislamu hadithi, wasema mwanamke huyu mzuri usimfikirie mwanamke wa duniani ukamleta kwamba mimi nimeitwa, mimi mbona sijaitwa. Watu wote tunaitwa na mwanamke mzuri. Asema mwanamke huyu mzuri mfano wake, asema ni kijana aliwahi kumuona mwanamke huyu, akarudi kwa babake mbio, akamwambia babangu, nimemuona mwanamke sijaona uzuri wake mwanamke kama huyo. Huyo kila siku anambia nioe, twende ukaniposee nimuoe. Baba akafurahi naye, mwanangu leo mwenyewe amependa kuoa. Akaenda naye kule nyumba. Alipomuona yule mwanamke, baba akamwambia, mwanangu, hapa utoshi, hapa mimi ukiwezi chombo hiki. Ah, baba amekuwaje?
Na kuleta uniposee mimi, umekuwa mtaka wewe sasa. Asema mwanangu, wewe ataka khibra, ataka experience. Vita vikaanza ya baba na mwana, wapita askari wakawashika, nini vita nini tapiga, wakapelekwa kika. Walipofika kwenye markaz shurti, kile kituo cha polisi pale, mkuu wa polisi akaiuliza kesi sasa, mbona baba na mwana wanapigana kwa ajili ya mwanamke aina gani? Hebu mleteni. Alipomwona asema, huyu ataka ulinzi, security, huyu ni wangu. Huyu mwanamke kila anayemuona asema ni mimi, mpaka rais. Mwanamke yule ikabidi atoe uamuzi. Jamani, siwezi kumchagua mmoja, nitakuwa nimedhulumu, lakini hapa kuna mashindano, mtanifukuza mimi nitakimbia, atakaye nikamata mimi ni wake. Watu wote walimfukuza mwanamke huyu, kumbe ametengeneza barabara na mashimo fulani, ana mahandaki ameyafunika. Yeye akifika yuaruka, jamaa ndani, mtoto, baba, askari, raia, rais, wote mashimoni. Mwanamke huyu ni dunia ndio tunayemfukuza, na sote atatujaza makaburini. Ni dunia. Kijana mtafuta, aitafuta dunia, mzee aikimbilia dunia, rais aikimbilia dunia, raia aikimbilia, na sote dunia itatujaza wapi? Makaburini. Kwa hivyo tahadhari, dunia inapokuita uweze kupambana na nafsi yako, usiiridhishe dunia, kwani itakukosesha mazuri ya pepo yako. Wa mwisho akamtaja Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi dhakara Allah khaliyan fafadat ainaha, ni yule mtu alokaa peke yake, labda kwenye usiku wa manane, nyumba mzima imelala, akakaa sehemu ya kumwabudu Mola wake, aleta adhkar, akafikiria utukufu wa Allah na uwezo wake na utendakazi wake na mabadiliko anayoleta ulimwenguni, mpaka akalia kwamba mimi kiumbe dhaifu na muasi muumba kama huyu, machozi yakamwagika peke yake, huyu atakuwa chini ya arshi ya Allah tabarak wa taala. Allah atujalie ni katika wale watakaokuwa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصadiqin. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربع وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.